Hello and welcome. Niko na kitu imenisumbua since hizi mambo za maandamano zikue, hii ya 25th na hii ya Sabasaba. Zile vitu zimefanyika hapo katikati ama wakati wa hizo maandamano sio kitu ya kupendeza hata kidogo. Kumekuwa na magoons wanaenda wakiibia watu, wanapora maduka za watu, wewe ukipatikana unaporwa na unaachwa kama umepigwa. Hiyo hata sio shida yangu. At the same time unapata kuna wengine wanauawa hapo katika hiyo harakati, na watu wanakasirika sana tu watu wameuawa. Now niko na swali nataka kuuliza. How comes hatujui hawa magoons hawa wenye waneno wanapora maduka za watu ni watu hatujui? Nashangaa, najiuliza, kwani ni majirani zetu kutoka kule TZ wanakuja kutupora ama ni watoto wetu tu hapa hapa mtaani, eh? Ama wanatoka wapi huku hawa hatuwajui? Lakini mmoja akiangushwa, eh? Sasa hapo ndio tunapanda juu. Alikuwa kijana wa hapa, alikuwa anabeba na nduthi kwa hii stage. Hata mamake ni mtu fulani. Anajulikana wakati anakufa, lakini wakati anapora mali pale hatumjui. Eh? Mbona asijulikane wakati anapora mali, ashikwe afungwe? Wakati anarushia polisi mawe hajulikani. Wakati anaumiza askari hajulikani, lakini wakati askari amepiga hii risasi ndio tunajua huyu ni kijana wetu, huyu ni jirani yetu, anafanya kazi pale, hata hakuwa maandamano. Let us be honest with each other. Hawa watu wanalipwa kuja kuharibu biashara za watu, tunafaa kuwa tunawajua pia. Let us not hide the identity of these people ambao wanakuja kuloot. Una imagine as an investor unafanya kazi, umefanya investment zako, alafu mtu anakuja anapora with one day, lakini hatutamjua, lakini akiuawa anajulikana. Let us be honest with each other and let us correct our mistakes. Hizi vitu si za kufanya, hizi zisifanyike tena. Wacha hiyo ya Sabasaba ifike mwisho, wacha watu wafanye kazi. Muda wa must go ikifika, it must go. Are we together? Yes. Tusipoteze kijana mwingine na tusiharibu biashara mtu mwingine. Enough is enough. And I ask myself, how much is enough? Enough is enough. Are we together? Na tuache na nimejua tu mnakaanga na wakora hii. Yani hii area umezingirwa na wakora tu. Mangodi wanangojanga tu an opportunity wakuja kumalizia. Be safe, protect yourself.